Firstly, we are very, very happy to meet our fans tomorrow. We are very enthusiastic and we hope that the stadium will be full because we want to show many, many good things to our fans. It's very important for the confidence also. And about the match, we are also very happy and we thank TP Mazembe to play this Simba Day against us because it is one of the best team in Africa, and for sure the match will be very tough, and we are going to play a very, very disciplined match to win this one.
Any question? Kuna mwenye swali?
Okay.
Coach, how are you?
Yeah, Sante.
For the record, Mazembe does not lose in front of Simba. Are you going to start again, put a new record to beat Mazembe tomorrow?
Of course, we are very committed. Huh? We play against Mazembe during the Simba tournament in the last February, I think. It was a very difficult match. We make a draw. Very, very balanced match. They got some opportunity to score, ourselves also. So we want to start the season with a very good performance. It's very important because after 1 week we have another big match, and also after 3 weeks we start the Champions League. So really, I'm very, very happy to play tomorrow against a team like TP Mazembe because for sure we have to raise our level and our commitment.
Coach, your fellows been lose the match of the part like tomorrow, and you, if you lose, how do you overcome the pressure of the fans? And we heard most of people are complaining. You are in close according to your match, trial match, and the exercise. So how do you prepare to overcome the pressure?
No, I never think like this. You lose or you win, one coach is always under pressure, because everybody expects from you to make your team win. It's very important. So really, I'm not worried. I'm not afraid about anything. We have three shows. We lose, we make a draw, or we win. And since I am with Simba, usually we won a lot of match. So we have to prepare with calm, with confidence, the match of tomorrow. But we have big target this season. For sure, tomorrow, like I say, we have to play very, very good match. But the target, firstly, is to win the next match against Yanga, is to make a very good start in the Champions League, and for sure to keep our trophy, the Championship and the FA Cup. So tomorrow will be a step to achieve that.
Another question. According to the CAF, you are among the coach who will be not sit in the technical bench to the international game. And
Yeah, I can reply you with
what is the expectation? How many? I didn't finish it. And what is expectation and how long we are going to be qualified?
Oh, zungumzia mada ya kesho. Swali nyingine?
Kwani nimejua kufanya nini?
Wait, it's not a problem.
Swali nyingine?
Yanga fan.
Captain, karibu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia kuelekea maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kesho na siku yetu ya Simba kwa ujumla. Kwa tunamshukuru Mungu kuanzia maandalizi yetu yalikuwa mazuri toka tuanze msimu huu kwa upande wa kempu. Tumepata maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya huu msimu kwa ujumla. Niwakaribishe wapinzani wetu TP Mazembe.
kuweza kushiriki katika tamasha letu ili hapo kesho. Tunaamini ni moja ya timu kubwa Afrika na tunaamini itakuwa ni sehemu kubwa sana kwetu sisi kama timu, kama wachezaji kuweza kupata maandalizi mazuri kuelekea msimu wetu mpya. Kikubwa tuwaombe mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kutupa support kwanza sisi wachezaji wao, na pia kuweza kulifanya tamasha letu lizidi kuwa zuri na kuboreka kuwa zuri kwa kila msimu. Kwa hiyo tuwakaribishe, tunaamini kesho ndio tunaenda kuanza msimu kama ilivyokuwa falsafa yetu kama klabu, kuwa huu mchezo wa kesho ndio unaenda kufungua msimu mzima tuseme. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kwanza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho kwa msimu huu ambacho tulichojiandaa na nini tunachoenda kukitarajia kwenda kukifanya. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mzuri, utawavutia mashabiki wetu na utakuwa ni mwanzo mzuri pia wa kutuonyesha picha halisi ya msimu tunaenda kufanya nini katika mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Asanteni.
Na mwenye swali kwa captain kuelekea tamasha la kesho na mechi ya kesho. Karibu.
Kapteni, ni msimu mwingine karibia misimu mitatu minne kwako hii Simba Day, ile atmosphere ushaizoea, lakini kama nahodha kwenye pre-season kuna baadhi ya wachezaji wapya, ile atmosphere hawajaizoea, maana yake wewe inakuwa kama deni kwenda kufanya vizuri kwenye msimu. Kitu gani ambacho unaongea nao wanaenda kukutana na hii atmosphere kama deni kwenu?
Kikubwa kwanza, tunaamini wachezaji tuliowasajili ni wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri na wachezaji wenye uzoefu. Kwa wanaweza hawajaizoea picha ya hapa Dar es Salaam, lakini huko walipotoka kwa vitu kama hivyo vinakuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kikubwa naamini kitimu zaidi kuwa katika maandalizi yetu tupo vizuri kama wachezaji wa Simba, kama wachezaji ambao tunaenda kuwakilisha Simba kwa msimu huu. Kwa hiyo mashabiki wetu tu waweze kujitokeza kwa wingi, waje waangalie kile tulichokiandaa sisi kama wachezaji na walimu wetu walivyotuandaa ili kwenda kuanza msimu vizuri.
Kitu gani ambacho huwa kina boost, huwa kinawasaidia kwenye huu mchezo kwenu, mchezo huu wa Simba Day kila msimu? Kitu gani ambacho wachezaji kinawajia baada ya kumalizika huu mchezo?
Kwanza ndo mwanzo wa msimu kama nilivyosema, ndo tunaenda kufungua msimu wetu. Pia niseme kwanza niwashukuru pia mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza hata katika misimu iliyopita kwa wingi viwanjani, kwa wanatuandaa vizuri kisaikolojia pia sisi kama wachezaji, kwa sababu tunachoenda kukutana nacho kesho ndo mara nyingi tunapokutana navyo katika ligi, hata katika mechi zetu za mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini unaenda kuwa mwanzo mzuri na inaenda kutupa picha msimu wetu wote kwa ujumla. Kwa upande wetu sisi wachezaji na mashabiki, kwa sisi tuna hamu ya kufanya vizuri kwa mchezo na tunaamini tutafanya vizuri ili tuweze kufanya msimu wetu mzuri zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo naamini hata nao mashabiki watapokuja kwa wingi uwanjani, naamini pia itakuwa ni rekodi ya mwendelezo wao kama walivyozoea au zaidi ya misimu iliyopita.
Swali la mwisho.
Kapteni, mara nyingi mechi kama hizi za matamasha mashabiki waga wanategemea kitu kikubwa kutoka kwenu, na matokeo yanapokuja tofauti huwa wana hisia tofauti pia. Unaambia nini mashabiki kuelekea game ya kesho kama matokeo yakiwa tofauti kutokana na labda nyinyi mmepokea maelezo tofauti kutoka kwa kocha?
Tukifungwa kesho, tukidraw, tukishinda itakuwa sio mara ya kwanza kupata matokeo kama haya. Tushacheza tukafungwa, tushacheza tukadraw na tushacheza pia tukashinda. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama wachezaji sio jambo kwanza geni. Naamini hata kwa mashabiki wetu sio jambo geni. Lakini kikubwa tunachokiangalia kesho kwenda kulifanya tamasha letu liwe zuri, liwe lina mwanzo mzuri wa kuweza kuelekea katika msimu wetu mpya. Kwa hata mashabiki wetu naamini watakuja akilini kwao wanaamini kabisa tunaenda kufanya vizuri, tunaenda kufungua msimu wetu vizuri. Na sisi pia kama wachezaji ndio hivyo tutavyoenda kwa hapo kesho.